Mtazamaji, kesho ndio kesho, asemaye kesho kutwa ni mrongo. Ripoti ya BBI inatolewa hapo kesho na Wakenya bila shaka wana matumaini na wanasubiri kwa hamu na ghamu.
Matarajio ya wengi hasa ni kuona kwamba ripoti hiyo italeta mwamko mpya wa uwiano wa kisiasa na kuimarisha utangamano wa kitaifa.
Kennedy Muriithi anatupia jicho matarajio ya Wakenya, wanasiasa na viongozi wengine katika maeneo mbalimbali humu nchini.
BBI imepangiwa kuwasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga Jumanne hii katika ikulu ya Nairobi. Wakazi wa kaunti tofauti wametoa maoni yao kuhusu matarajio yao. Ikumbukwe kwamba Rais Kenyatta na Odinga waliahidi kuwa italeta utangamano ufaao wa taifa.
Kama haitalenga mama wa chini, huyu mzee wa chini, maendeleo ya mashinani, sisi tujue ni nini iko ndani, tutawakataza, hamutapiga ya BBI.
Tuisupport sababu lazima kutakuwa na marekebisho ambayo bado itasaidia nchi hii kuunganisha Wakenya na kupatia pia jamii ndogo ndogo kama yetu ya Wamasai nafasi ya kuwa ndani ya serikali ya Kenya.
Walipopeana mkono wa mapatano takriban mwaka mmoja na miezi 8 iliyopita, Rais Kenyatta na Odinga walisema kuja kwao pamoja kulistahili kuleta utangamano nchini na kuhakikisha Wakenya wote wanapata haki ipasavyo.
Tumekuja pamoja na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, tumeongea kwa kirefu na tumekubaliana ya kwamba tunataka kuunganisha Kenya iwe taifa moja, na tumesema mgawanyiko ambayo imekuwako tangu uhuru mpaka leo itakwisha hapa na sisi.
We have had the opportunity for extensive discussions on matters Kenya, and we have come to a common understanding, an understanding that this country of Kenya is greater than any one individual.
Wawili hao waliandaa ajenda 9 walizotarajia jopo maalum kuangazia kwa kukusanya mapendekezo kutoka Wakenya wa tabaka mbalimbali. Ajenda zenyewe zilikuwa uhasama wa kikabila, ukosefu wa uwiano kitaifa, ujumuishaji jamii zote, ugatuzi, utangamano uletwao na uchaguzi, usalama, ufisadi, ustawi wa wote na uwajibikaji.
Today to grace this.
Wakenya wanataka kuona iwapo ajenda hizi zimeangaziwa ipasavyo.
Tukasema kama vijana wa taifa hili ni vyema kuwe na kikao ambacho itawawezesha vijana popote walipo katika pembe ya taifa hili ili waweze wakajadili, wakaleta mawaidha yao.
Lakini wakati ikisubiriwa, kumekuwa na ukinzano wa maoni baina ya mirengo miwili ya Jubilee. Wanaounga mkono naibu wa rais William Ruto wamejitokeza kuibua shaka kuhusu matokeo yake.
Na rais ametuambia kila mtu atapatiwa kopi asome, alafu ukishasoma utajiamulia. Na huyo mjamaa mwingine ametuambia ati iko tsunami. Sasa huyo mtu ya tsunami ndio tunamwambia sisi hatuna haja na tsunami. Wewe kama ni mtu ya tsunami, sisi tumeambiwa na rais tunangoja tusome.
Lamno, Rais Kenyatta anataka ripoti hiyo na matokeo yake kuleta utangamano wa kitaifa na sifa za utawala wake kando na kuendeleza ajenda 4 zake kuu. Kennedy Muriithi, NTV.